Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati mpaka sasa hivi, Mashariki ya Kati baina ya Marekani na Iran, vile vile baina ya washirika wa Iran dhidi ya washirika wa Marekani, bado hali ni hatari sana ndani ya Mashariki ya Kati. Bado hali ni hatari sana ndani ya Mashariki ya Kati, kwa sababu hapa tunapozungumza pia Marekani imeongeza meli nyingine ya kivita karibu na eneo la Iran, lakini vile vile imetangaza kwamba imepeleka nyambizi yenye uwezo wa kinyuklia karibu na Mashariki ya Kati bila kusema iko sehemu gani. Yote haya ni kumtishia Iran. Nakumbuka nilishai kuzungumza kabla kwamba ninafikiri wazi kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ya mlima wa dhahabu katika mto Furati itakayopelekea vita itakayosababisha watu kufa, watu wengi sana, takriban katika watu 100 watu 99 watakufa. Tukaeleza kwamba mlima huo wa dhahabu ni mafuta, na mafuta ni uchumi wa dunia, kwa maana ya kwamba vita itakayopiganwa kwa sasa ni vita ya kiuchumi, vita ya kutaka mtu nani atawale uchumi. Kwa hiyo vita hivi vitapelekea watu wengi sana kufa, na ili watu wengi wafe, katika watu 100 watu 99 wafe, ama katika watu 1000 watu 900 wafe, ili watu wengi wafe, hivi vita vitakuwa sio vita vya kawaida, ni vita vitakavyotumia silaha nzito kubwa sana. Silaha hizo nzito kubwa zaidi ni nuclear. La si nuclear, bali ni silaha nyingine inayoendana na nuclear. Sasa Marekani anashinikiza, mazungumzo yake always ni ya kushinikiza kwamba Irani lazima akubali kuwa chini, wao wawe juu, kitu ambacho Irani pia hataki. Kwa mvutano unazidi kuwa mkubwa, na hapa tunapozungumza pia wamepanga kuweza kufanya mkutano wiki ijayo tena, Jumanne wiki ijayo, ili waweze kujua wanafikiana vipi juu ya swala zima hili la mkataba mpya. Wanataka wasaini mkataba mpya wa kuzuia Irani isiwe na nyuklia. Irani hataki, sababu Irani anajua mimi nikimwachia huyu amiliki, nikiacha kumiliki nyuklia huyu ataendelea kunitawala, nataka nijitawale. Marekani hataki. Mimi naonelea wazi, this time Irani atapigwa, lakini hatopigwa kawaida. Lazima Marekani kama sio kutumia nuclear kumpiga Iran, kwa sababu Marekani si mara ya kwanza. Pindi alipokuwa akikutana na watu vichaa kama Iran, alitumia nuclear kuweza kuwazima. Kumbuka vita ya pili ya dunia, alipokutana na vichaa wa Japan waliokuwa wakisumbua kipindi hicho, ilimlazimu atumie nuclear ili kuweza kuwazima, na kweli alifanikiwa hiyo. Hata kipindi hichi anataka aoneshe ubabe wake. Kashaonesha ubabe wa kuvunja sheria za kimataifa kwa kumchukua rais wa Venezuela. Sasa anataka aoneshe pia ubabe wake kwamba ana uwezo wa kufanya chochote nje ya mkataba, nje ya makubaliano, jambo ambalo huenda likazua vita ya tatu ya dunia. Kwa hivyo tusubirie tuone hali ikoje. Vile vile pia washirika wa Iran akiwemo Houthi kule Yemen wameendelea kushambulia meli zote ambazo zinahisiwa zinaenda kupeleka msaada Israel, kwa maana kwamba wanailinda Gaza, bado wako hivyo hivyo. Vile vile Lebanon, Hizbullahi Nao pia wanaendelea kushambuliana na Israel ili kuwalinda watu wa Gaza, japo jambo hilo halifanikiwi, lakini kwa kiasi chake wanapambana. Of course Iran lazima apigwe kwa sababu Irani anamiliki vitu muhimu sana ambavyo Juja Magharibi wote wanavitaka. Irani ndiye anaye control either yeye mwenyewe au kwa kuwatumia mawakala wake milango miwili muhimu sana, ili kitu kitoke Ulaya kije Asia au kitoke Ulaya kije, kitoke pale Mashariki ya Kati kiende Ulaya, lazima ipite kwenye hii milango miwili. Mlango wa kwanza ni Strait of Hormuz. Hichi ni bahari inayotokea pale, kutokea pale Mashariki ya Kati kutoka Saudi Arabia na zile nchi za falme ya Kiarabu zote, Dubai, wapi, ili mafuta yatoke pale yaende Ulaya au yaje Afrika au yaende India au yaende sehemu yote duniani, lazima yapite kwenye ile Strait of Hormuz, kale kamfereji kale kadogo ambako Iran ina control na control kubwa sana. Na ili mafuta yale, meli zile zipite ziende Ulaya kwa shortcut, lazima zipite katika Babu al-Mandab ambayo ni ipo chini ya kwa asilimia kubwa anaye control ni Yemen. Sasa Yemen ni mawakala wa Iran. Kwa ni yale yale kwamba Iran ana control milango yote miwili. Marekani na nchi zingine ili kujilinda zikaenda kununua kambi, kuweka kambi zao pale Djibouti pale nchi ya Kiafrika hii, ili kuweka kambi kwa ajili ya kujilinda dhidi ya Irani au wale Wahouthi wa Yemen. Lakini vile vile pia Israel ili kujilinda ikaenda kuiunga mkono Somaliland kwamba sisi tunawatambua nyinyi kama taifa huru. Lengo ni moja tu, waweke kambi pale ili wao wana wenyewe wanajibu mashambulizi kwa Houthi wale wa Yemen. Somaliland ipo kwenye kona ya Afrika. Somaliland inaiona Babu al-Mandab ile pale inaiona. Kwa hivyo kuitambua Somaliland ilikuwa ni mtego ama tiketi ya kwao kuitumia kwa ajili ya kuweka kambi ili waweze ku control pale pia kwenye ile Babu al-Mandab. Endapo Babu al-Mandab itafungwa hata kwa masaa 24, basi ya Ulaya mafuta na gesi zitapanda bei kwa kiasi kikubwa, na italazimika meli zile zizunguke. Kama zitashinda kupita pale, zinabidi zizunguke Afrika nzima hii ndio ziende Ulaya, jambo ambalo litaongeza zaidi ya siku 20 mpaka 30 au 10 na kulingana na meli, kitu ambacho mafuta yatapanda bei sana, gesi itapanda bei sana, vitu vitapanda bei sana huko Ulaya. Kwa hivyo hii Bab el-Mandab ni kauchochoro ka shortcut, ka njia kafupi kameli kwenda Ulaya kwa haraka. Kwa hivyo kuna faida kubwa sana ya Marekani, wanaona wakimuondoa Iran wataipata, lakini niseme wazi, hii haitomalizika vyema kwa sababu itazua vita endelevu. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati, na tutakuwa tunajulishana kwa kadri tunavyopata taarifa. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.